Lakini leo kwa huyu Mungu aishivyo, tunataka tuwe huru wote. Unaweza ukawa umesoma ukamaliza shule ukakosa kazi, ukatafuta yoyote, lakini umesoma mpaka chuoni na umemaliza kila kitu, lakini kuna spirit inayopambana na wewe, inayekulinda, inayehakikisha kuna sauti inayetembea na wewe kukuambia hautaweza, kukuambia hautafanikiwa, kukuambia hautazaa. After kwenye Wafalme nafikiri wa kwanza, mtaona kwamba jinsi sauti za giza, jinsi sauti za wachawi zinavyoweza kuharibu maisha ya mtu. Unaweza ukasingiziwa chochote, mtu anaweza kaongea lolote na akakubalika kwa sababu ya giza linalotaka uendelee kuteseka. Lakini leo lazima tuziangushe kwa jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana makofi na vigelegele. Hebu soma kitabu kile cha Kutoka, mtumishi wa Mungu, sura ya 3 kuanzia mstari ule wa 4.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 4. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akisema, Musa, Musa. Akisema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akisema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu.
Mstari wa 7 ndio pointi kubwa.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Nimesikia kilio. Mwambie mwenzako na kilio gani? Kuna vilio watu wanatembea nayo, kuna vilio watu wanaishi navyo. Amesema nimesikia kilio cha wana wa Israeli na mateso kwa sababu ya wasimamizi. Muulize mwenzako, msimamizi gani anayekusimamia? Kuna roho ya giza au roho ya uchawi inayoweza kukusimamia kwamba mtu atakiolewa asiwe na amani kwenye ndoa. Na ndio maana sio kila zawadi unavaa makaka. Wengine wamefungwa matumbo, wengine wamesema kwamba wakioana wasipate watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu walisha mstari wa 7. Mstari wa 7 anasemaje mpendwa? Someni wote mstari wa 7. 1 2 3.
Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao.
Maana nayajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kilio cha wasimamizi. Wasimamizi ni mtu anayekumonita, ni mtu anayehakikisha hakuna furaha yoyote kwenye maisha yako inayoingia. Wakiona tu umetabasamu au umenenepa kidogo, kwao ni msiba. Mmeruhusuje huyu mtu awe hivi? Mmeruhusuje huyu mtu na mume wake wanacheka? Mlikuwa wapi? Kwa sababu ya wasimamizi. Sema msimamizi yoyote kwenye maisha yangu, anayetembea na mimi, anayetembea na watoto wangu, anayetembea na mume wangu, sema nakata mikono. Naomba mtumishi, njoo mara moja mtumishi wangu. Mfano kaa hapa kwenye madhabahu. Kaa hapo, weka picha. Kaa hapo, weka, kaa hapa kwenye kiti. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu si mtumishi wa Mungu. Kazi ya wasimamizi ni kukaa hapa kama bodyguard. Mtumishi amka jaribu wewe. Tunaenda wote. Jaribu kumuomba huyu kitu chochote, kazi, fedha, chochote.
Hakuna kazi hapo.
Mnacheka, ndio jinsi ilivyo. Muombe msaada wao.
Uje kesho.
Ndio tulivyo. Na mtu tunawaambia watu njoo kwenye maombi, yes siendi. Jana watu tunaombea hapa hawajakanyaga hata mmoja. Dini zao zinawakamata. Msiende, msifike kule. Wanafungwa ili waendelee kumenywa kule kwenye giza. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali kuwa mateka, maana watu wanatembea na vifungo. Umekaa kama mmoja hapa alikuwa shule amesema mwaka mzima hajawahi kulala kitandani. Hajawahi kulala. Si mlisikia? Hajawahi kulala.
Anahesabu vitu vyote kwenye bagi kuzungumzia mpaka saa 11 ikifika analala na sasa hivi pumzika. Je, ni wangapi wanatembea na wasimamizi kwenye maisha yao? Muulize mwenzako, unatembea na wasimamizi wa aina gani? Ili ya maombi kama haya, lazima wasimamizi wafe kwa jina la Yesu Kristo. Sema, ee Bwana Yesu, msimamizi yoyote anayenifuatilia, uchawi wowote unaonifuatilia, sauti yoyote inayonifuatilia, sema kauka, kauka. Usipowakausha watakukausha wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Usikubali wasimamizi. Amesema nimesikia kilio kwa mtu analia, mtu analia. Ndio maana Bwana ametuma nije nipande kanisa mkono kwa ajili yako. Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Kwa ajili yako. Kwa nini sina kupanda Ngaramtoni au kwa mrefu? Bwana Yesu apewe sifa. Kila kitu kinaenda mahali kwa kitu maalum. Mmesikia mtu amefungwa usiku kucha halali. Anahesabu mabati wala wanakucha. Wasimamizi. Kulala kumbe naye ni starehe. Hebu Mungu akupe na wao kustareheshwa kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana tunasema tunashughulikia uchawi kwenye familia. Wanaanzisha biashara zinakufa, wanaanzisha mahusiano yanakufa, wanaanzisha chochote, ina mimba inabebwa miezi 9 wanatoa, kwa sababu wanajua kitakachozaliwa ni cha Mungu. Toa, unaenda hospitalini, pima, una kila kitu, hakuna kitu, kwa sababu kuna wasimamizi wanaotembea na wewe. Sema hawa wasimamizi, hawa wasimamizi wanaotembea na mimi, sema ninawachoma, sema ninawachoma, sema ninawachoma, sema ninawachoma kwa moto wa damu ya Yesu. Nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi. Na kuna watu waliokusimamia wewe, ulikuwa monitor kwa kufuatilia nyuma. Nazungumzia kwa darasani, nazungumzia monitor kwenye maisha yako. Ukinunua tu sidiria mpya wanakasirika. Ukinunua hereni ya 1000 wanachukia wasimamizi. Je, ukianza kuchora ramani ya nyumba itakuwaje? Ni hatari. Ulimwengu wa giza unahitaji tu hatari kuliko wao. Hebu pigie Bwana makofi na vigelegele. Pigie Bwana makofi zaidi. Kama hakutafunguliwa au hautafunguliwa, kufikia hatima yako ni ndoto. Sema ndoto. Kufikia mahali pazuri, ukae, ule unywe, ule unachotaka, hakuna. Utafanya kazi kijijini, utapigwa simu kule. Mama fulani njoo, kuna mtu amelazwa, kuna mtu unaonekana, unaweza ukaja ukalipa injili ya hospitalini. Shilingi ngapi huko? 850,000. Kwa kwanza kuna vikoba. Hakikisha kwamba huyu mtu aendelee kuishi kwenye maisha ya ulinzi maisha yake yote. Sema lazima nitoke hapo kwa jina la Yesu. Sema lazima nitoke hapo kwa jina la Yesu. Akasemaje mstari wa 8 mtumishi?
Mstari wa 8. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi.
Nami nimeshuka ili niwapandishe. Hebu Bwana akupandishe kwa jina la Yesu Kristo. Lakini lazima uchawi ufe. Hauwezi kwenda kwenye asali, kwenye maziwa, au ajira yako, au mume wako, au mke wako ukiwa bado uko blocked. Lazima uwe unlocked. Ndio uende kule. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nimeshuka ili niwapandishe, maana mtu alikuwa chini. Nimeshuka ili niwapandishe. Na leo nakupandisha kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima biashara yangu ipande. Lazima kazi yangu ipande. Muulize mwenzako, je, wewe ni msimamizi wao? Inawezekana ni msimamizi wao na umelipata mpaka hapa. Sema waka moto. Waka moto. Wachawi wanaenda kanisani. Haleluya. Unaweza ukaenda kucheka kanisani na unaona tena unamwambia wewe ni msimamizi, unamwambia mwenyewe sema kwa hiyo nafikiri mimi msimamizi. Maana ukiagiza kazi kule wanatanguliza maiti. Vipi amsimpe? Amesikia kuna anafungua biashara kwenye sehemu, hapana, huyu ni mchawi. Vipi unaona nataka nilipie vitu, hapana, mwanangu amesema atakujulisha. Tayari wametanguliza. Sema waka moto kwa jina la Yesu. Muangalie mtu mwambie wewe ni msimamizi wangu. Mkazie macho. Tukitoka hapa tutajuana mtu. Wasimamizi. Tusipowashughulikia wasimamizi, watatushughulikia sisi.
Ndio maana mtu anasema pombe naacha kuanzia leo, sitakunywa tena, kuzini ni mwisho, nikizini tena Mungu niue. Haleluya. Ghafla anakaa siku tatu tu. Anakaa siku tatu anaanza kiu, anakumbuka ladha ya pombe, anakumbuka rangi ya bia, anakumbuka. Lakini Mungu, sisi wanadamu sisi ni wadhaifu. Lakini ni yule mtu anakuwa kwa sababu amefungwa. Amefanyaje? Amefungwa na nguvu za giza. Mimi sizini tena, mimi sizini tena, mimi sizini tena. Ampita binti, pap, amechukua namba hata kienda chuoni 0756, umesema 59, themanini, mpeni, wapeni namba zangu sasa hivi. Sawa? Nawapa namba zangu. Apite mtu, ile roho inakuhubiria, inakuhubiria nenda, usiache, nenda. Mtu kapewa roho ya kiburi, ni kiburi oji, aambiliki, asemesheki. Yaani umwambie kitu, jua ni kazi za nini? Za wachawi. Roho ya kutokusamehe. Una madhabahu isiyosamehe kwamba nitakusamehe lakini sitakusahau. Ni roho ya nini hiyo? Chawi. Kuna watu watapokea baraka zao kwa sababu ya roho ya kutokusamehe. Roho ya kutokufanyaje? Kusamehe. Sio nimekusamehe lakini sitakusahau. Bado utakuwa unatembea na vifungo. Mama mmoja mimba ilitoka, alikwambia usiende kwenye msiba, kutana kwa sababu unajua kuna watu wanaochukia watu. Yaani wanachukia watu kabisa. Yaani mimi najua wale watu hivyo wametokaga dunia gani. Ndio kwa sababu una uchungu sana, ukikutana na adui yako kule, hiyo mimba itatoka. Ah, na kazike msiba, atoka kaenda. Dua huyo huyo kidogo kapiga macho ile pale. Mimba ile. Uchungu. Na bado watumishi tunaomba kwa jina la Yesu. Sasa lazima tuwafundishe muwe na roho za kuachilia. Inawezekana umetendwa na huyu mwanaume au ni nani hapo ndani na mnaishi naye, endelea kukanyaga hiyo madhabahu, maana kuna sometime ule mama umesikia kwa anatoa ushuhuda hapa, akasema mwanaume akawa analia kwamba nisamee mama. Si mlisikia Jumapili iliyopita? Wewe unakuta sio yeye. Majeshi wanamvaa. Sasa wakimvaa zile falme anakuwa sio yeye tena. Sasa je, leo ni wangapi kwenye familia zetu walitamani wakusaidie lakini hawataki hata simu yako? Wewe wangapi leo wamepoteza kazi au biashara kwa sababu ya watu? Taarifa zimetangulizwa, lakini leo nataka Mungu aje akurejeshe kwa jina la Yesu Kristo. Sema rejeshwa kinachonihusu kirejeshwe. Watu wanatamaniwa watembee wakiwa wakavu, wakiwa wamekauka, wakiwa hawana kitu, hana hata mafuta ya kujipaka. Ndio kazi za shetani. Na mimi natamani wewe hapo umeremete kwa jina la Yesu Kristo. Natamani unenepe, utembee unajizungusha zungusha, unatembea unafanya kazi katika raha. Sema katika raha. Sio umekauka, umekuwa tu na hasira. Ya sababu mimi alijui, mimi alijui. Wewe ni nani? Wewe ni binadamu tu. Bwana Yesu apewe sifa. Sema jipende. Jipende. Sema mtu anasema raha nini? Jipe mwenyewe. Usikubali kwenda kwenda. Maana wale watu hautawaweza kimwili. Utaweza kinini? Kiroho. Hautawaweza wasimamizi wako kimwili. Utawaweza kiroho, my friend. Kupambana na wasimamizi. Na wiki hii nataka wiki itakuwa ni wiki ya kupambana na ushirikina na uchawi na wasimamizi wanaotembea na sisi. Pigeni Bwana makofi na vigelegele. Kwa maombi ya kufunga na kuomba, na waomba muwepo. Mchungaji mtume nitakuwepo hapa mimi hapa Jumanne leo na Ijumaa, lakini ikiwezekana pia wiki nzima niwepo. Bwana Yesu apewe sifa. Maombi ya kufunga na kufanyaje? Na kufunguliwa. Watu wamefungwa, ndio maana wakuu wa dini wanapambana nao, kwa sababu wale watu lazima wahakikishe kwamba msifunguliwe. Watu wengine ni faida za watu. Mtu anaweza ikatokea tu kipele mahali kimeota, ikabadilika ikawa sio kipele tena, ikatoka hapo ikawa jipu, ikawa kidonda, ikawa iponi tena, ikawa kupiga dawa hakuna, ikawa ikauki, ikawa imetoka hiyo. Mtu mguu unaanza kuoza. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ndio kazi za nini? Sema za wachawi. Lakini leo tunaziua kwa jina la Yesu Kristo. Sema kauka. Alama yoyote walioniwekea, sema kauka. Unaweza leo ukatembea na alama fulani umewekewa usoni kwamba huyu tumeshasema ni wa polisi uganga au mshirikina au atakiwa saidie na yote. Kwa hiyo ukiwa unaenda hivi, unakutana na mtu unayemjua, Bwana Yesu asifiwe. Sasa hizi unakuta unatembea hivi, sio wewe. Wewe unapotembea Kumbe na wao wanatembea nyuma yako. Umeenda mahali umegonga, unaomba ofisi, unaomba biashara, hata jamaa mali kaange chips hapa. Hakuna dada, mtu unakuta anauza simenti, unaona unataka biashara ya chips, anakukatalia. Kwa nini una complain na hiyo biashara yake sasa simenti? Kwa nini anakunyima? Roho zinapokushtaki kwamba huyu mtu si wa kufanikiwa, na raha ya Mkristo anatakiwa afanikiwe. Piga Bwana makofi zaidi. Na silaha mojawapo nitaongea mpaka siku zipo duniani, Wakristo wawe watoaji.
Amen.
Tunaombea sana kwa jina la Yesu. Usikuje kama jana niko kwenye maombi mlimani kule, paka machozi, paka makamasi, paka kila kitu. Wao na wao wafanye hatua zao. Bwana Yesu sifa. Wafanye nini? Hatua zao. Sasa unakuta mtu anachambulia 1000 mfukoni, 500 namwangalia mimi asimwangalie, au asimwangalie mama Davis asimuone. Angalie chambulia kwa mfukoni. Ni 500. My friend, utajikausha. Huwezi, vitu vizuri haviwezi kukupa. Umejiblock. Maana mtume akaomba kwa ajili yako, kuna wewe pia kufanya. Mwangalie mwenzako, mwambie kuna wewe pia kufanya. Mwambie kuna wewe pia kufanya. Leo mbona mimi nimejirisk hii madhabahu iko hapa. Tumeuza vitu, tumeuza nini, imetoa nini? Kwa sababu tunataka nuru kwenye mji wa Mungu. Piga Bwana makofi na vigelegele. Na wewe unafanya kama kichaa, na kwenye mambo ya utoaji mwangalie mtu usoni. Hata mimi ningeshirikiana na mama hapa kumwambia sasa leo kuna vitu vingine, naambia hapana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wewe na nani? Na Mungu wako. Ni wewe na Mungu wako. Utaamua umetoa sana, mbona? Mbona umefanya hivi sana? Isaka akabebwa, akapelekwa kimya kimya na Ibrahim. Akiwa anaanza kumchoma, akamwambia Ibrahim, Ibrahim, nimeona moyo wako, angalia nyuma. Kuna kondoo pale, kamchukue mtoe sadaka. Nimeona moyo wako. Ndio tunataka huo moyo kwenye madhabahu. Piga Bwana makofi na vigelegele. Tunataka huo moyo wa Kristo wanaojilipua kwenye mambo ya Mungu. Kamsikiliza mhubiri fulani Benini wa Ulaya, akawa anazungumza sema, everything in my life is about the gospel, is about preaching the word of the God. Chochote ninachopata, chochote ni kwa ajili ya kumtumikia nacho Mungu. Gari yangu, yeye ana gari ya injili. Na gari ya nini? Maisha yetu yamefungwa na giza. Tutatokaje ndugu yangu? Lazima pia watumishi tuwaeleze pia ukweli. Kuna vitu sisi kama watumishi tunafanya usiku kucha, ninaomba kwa jina la Yesu, abarikiwe mama, abarikiwe baba, abarikiwe. Saa 7 hiyo hapo, abarikiwe. Saa 8 hiyo hapo, abarikiwe baba. Saa 9 hiyo hapa, magonjwa yamwachie. Wewe baba, naomba ubariki. Na yeye sasa, mimi mwenyewe nimefundishwa na mama mmoja Tedikia, mahali nimezaliwa, kanisa la Ukombozi. Mama yule alikuwa anatoa sadaka. Nikamwambia mama, unawezaje kutoa shilingi 500,000 madhabahuni? Akaniambia mambo aliyonifanyia Mungu hata hichi ni kidogo. Mtoto wangu wa kiume alikuwa hafi baraka. Mtoto wangu alikuwa anatokiwa na mizimu, alikuwa wamchukue mazima. Maombi yamenisaidia. Nikamwambia kwa nini unawezaje kutoa? Mara ya kwanza mimi natoa 400,000 ya ujenzi madhabahuni. Mara ya kwanza. Yaani mara ya kwanza. Baada ya hapo nikafunguka. Kama nilivyotiwa mafuta wakati naanga nikanunua nani ya madhabahu hapo hivi. Chote hichi. Kama nafikiri kama 800,000 na kitu. Nikanunua nini madhabahuni, nikanunua vitu, nikanunua mimi sinakueleza. Bahati nzuri bora wanasema hubiri kitu unachokifanya. Haleluya. Hubiri nini? Nisihubiri kwamba Yesu alienda, nimwambie Stanley, Yesu alifika. Hubiri unayoyatenda. Bwana apewe sifa. Hubiri unayofanyaje? Yatenda. Usipoyatenda usihubiri, waachie watu kama unaigiza. Paulo akasema mnifuatishe kama mimi ninavyofanyaje? Kumfuatisha Kristo. Nikamwambia inawezekanaje? Maana mimi akitoa wewe inaniuma. Anakuwa yule mama hela yote hivi. Hivi hivi inakuaje? Na baba kama hujui, wewe niache. Mimi mahali Mungu amenitoa basi, wala haitoshi. Huyu mtoto wangu alikuwa nizike. Akiwa chuoni ilikuwa ni mzike huyu mtoto. Na leo pia Wakristo mimi ninaowasimamia nataka wafanikiwe.
Amen.
Na nataka unachokipata usile kuku na mayai. Mheshimu Mungu, mpende, toa. Nilikuwa natoa shilingi 60,000, 60,000 natoa fungu la 10 kwanza. 60,000 si hela ya mziki. 60,000 natoa 6,000 kwanza ya watu pembeni kwanza. Leo Wakristo walio unawakazia macho hivi na wao wanakukazia, yaani hawasikii lolote.
Bwana Yesu apewe sifa. Nimeenda huyo, nimeenda huyo, anaona nimeenda huyo, nimeenda huyo. Laki. Naweza kutoa fungu la kumi 100,000. Naweza kutoa fungu la kumi 150,000. Mimi niliosimama hapa. Wewe unaweza kutoa fungu la kumi 150,000, yaani unahesabu hivi. Ah, nyingi sana hii. Kumbe nikagundua nitaomba, nitafunga na nitafanya nini kama baraka kwa ajili ya Mungu. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Wafundishe na huko nyumbani, mtu ameombewa afunguliwi, mtu ameombewa, mwambie mama, andaa sadaka yako, peleka madhabahuni kwako. Jumapili nilikuwa hapa nimeombea mama, mwambie baba na mama waje kuombea hapa. Mioyo ya wanadamu haitaki. Wakati wa shida mtume madhabahu hapa ndio kwa hapana mtume. Hii kazi inakuhusu wewe. Endelea kuombea watu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati unachoka kabisa mtume niombee, utaomba. Na nyinyi fanyeni kwa ajili ya watumishi wenu. Penda na wao wacheke, wafurahie. Kama jana nilifurahi sana watu walipokuja hapa jana Jumamosi. Haleluya. Hata kama hujaniletea sadaka nimefurahi. Kuna vitu tutafanya, tutaimba, tutaomba. Kuna vitu kama hatutakigusa direct. Sisi kama sisi, my friend, tutawaona watu wasema wale na watakushawishi na utaenda kwenye giza. Na ukifika kule utaambiwa 1 2 3. Sisi kwa tu ulimwengu wetu unaotawala ni kutoa. Ah, vipi? Ndio mtoto wako kwanza. Ah, hapana sitaweza. Basi mtoe mama. Ulimwengu wa roho unatawaliwa na kutoa. Na kufanyaje? Wanasema spiritual control physical. Ulimwengu wa roho unatawala ulimwengu wa mwili. Ulivyo wewe hapo ni ulimwengu wa roho ulivyo. Ndio maana Yeremia akaambiwa unaona nini? Akaambiwa unaona nini? Na wewe je unaona nini? Usipoona picha haupati. Wakati unaona picha, makwazo yanaweza yakaja hapo katikati. Lakini ukisimama, Mungu lazima akudhibitishie kwa jina la Yesu Kristo. Mwangalie mwenzako mwambie simama kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie simama kwa jina la Yesu. Mwambie unasikia baridi. Mwambie pokea joto. Mwambie pokea joto. Mwambie pokea joto. Tusiposhughulika na ushirikina na uchawi, kazi zetu hazitawenda wema. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa kwa mwanaume mmoja sasa, mtumishi wa Mungu, Nabii Elia, alitamkiwa matamko na mama Yezebeli, akaomba afe. Yaani akapata roho ya mauti ghafla. Fikiria nabii alioshusha moto. Alioshusha nini? Moto. Huyo aliombea afe. Yaani imagine baada ya kushambuliwa na mchawi, baada maashira. Ndio mara ngapi mlisikia kukata tamaa, mlisikia kuacha, mlisikia kwamba mbona sipo hivi, mbona nimekaa hivi, mbona imeenda hivi? Kwa sababu kuna ulimwengu wa roho umekamatwa. Yuko mtu anashika jina lako anatembea nalo kwamba hawa watu hawatakaa wafanikiwe, hawa watu hawatakaa waone nuru, hawa watu hawatakaa watu wazuri wawatafute, hawa watu hawatakaa wawe hivi, watakuwa ni watu wa kukopa, watakuwa ni watu wa kulala njaa, watakuwa ni watu wa masononeko, watakuwa ni watu wa kushindwa, wataanzisha vitu havitaendelea mbele, watajenga nyumba, migogoro itaanzwa, itauzwa hata kwa bei ya hasara, watakuwa hivi na hivi. Ndizo roho, ndizo watu wanavyotembelewa hivi. Mbona unamwombea mtu akwambia nini? Mwache, una watoto. Why? Ameshakuwa connected na ule ulimwengu wa giza. Bwana Yesu apewe sifa. Sema leo najitoa kwenye giza. Akasema kitabu cha Zaburi, nitakuja kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza mtumishi sura 19 tutasoma hapo. Wafalme wa Kwanza sura 19. Lakini nataka kuna neno moja akasema Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza. Kama unaweza kusoma mara moja. Zaburi sura ya 24 mstari wa kwanza. Kila mmoja asome pale. Zaburi 24.
Zaburi 24 mstari wa kwanza.
Kila mmoja asome.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari.
Hapo moja tu hapo. Hiyo tu moja, rudia tena. Amen, barikiwe.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na dunia na wote wakaao ndani yake.
Nchi Na vyote vijazavyo ni mali ya nani? Dunia na watu ambao ndani yake. Nani aliyomiliki hivyo vitu? Eh? Kuna watu wanaweza wakanipa kama simu zangu kama tatu au nne. Nipe simu yangu na mpango natoa sichukui, tu lazima mtu anataka simu yangu. Peleka simu yako wewe. Naomba tena watu watatu waje. Watu watatu waje. Wewe shika hiyo simu. Mpe hichi mwenyekiti simu. Mpe kwa sasa. Na sasa wewe shikilia hiyo simu. Haya. Wewe mzungukeni. Mfunikeni mficheni sasa. Baneni mpaka akose pumzi. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza je, wapendwa mmekaa kwenye viti na mwalimu simjibu. Nataka simu kwa huyu mtu, nitafanyaje nipate? Nataka simu kwa huyu mtu, nitafanyaje nipate? Nataka vitu vyangu anavyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima nimnyang'anye.
Lazima mpigie makofi.
Nimnyang'anye.
Mpe na Isupati, asipige makofi tu. Tunafanyaje hapo Isupati? Tuchukue simu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitaomba ili niweze kupata, maana sitaweza kumnyang'anya, maana
Sasa mpige makofi. Nani mwingine? Mpe Glory, ni Glory. Glory ongea. Tusikie sauti yako. Sauti yako mkono mwakilishi. Glory ni yupi? Hujajua tunafanyaje? Haya, Bwana Yesu apewe sifa. Emmanuel, tunafanyaje hapo?
Napambana nao mpaka nipate.
Sema fire! Yule dada anaongea vizuri, akasema nitamuomba. Kuna kunyang'anya, mimi naweza nikasema nitafanya urafiki na huyu. Nikishapata huyo automatic huyu nitakuja huku. Haleluya. Amesema nchi na vyote vijazavyo ndani. Kwa tunapotumikia Bwana, connection na Kristo, Mungu anaamuru vitu nipate automatic. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Kwa vitu vyako vimekamatwa, vimefichwa, lazima mtumikie kwanza, aamuru upate. Sasa utachukua hivi vitu pasipo kutumika, pasipo kuwa connection, hauwezi kufanyaje? Hauwezi kupata. Unaona shalom unakuja amekaa mwaka miaka miwili, mtumishi mpango nimemaliza, mtumishi nimeweka furniture, mtumishi nimeanza msingi mwingine. Ina maana ametumika, akaamuru baraka zikapita. Hebu mpigie Bwana makofi na vigelegele. Kaka yetu kwa jina la Yesu Kristo. Sema lazima unatumika, unajikonekti, unajishika, Mungu anaingilia kati, unapata vile vitu. Mwambie Mungu, mwambie mtumikie Bwana. Unapomtumikia vile vitu vitaamuriwa. Amesema nchi na vyote vijazavyo, dunia na watu wakao ndani yake. Na ndio maana Yesu akamwambia, Shetani akamwambia Yesu kwamba ukianguka unisujudu, nitakupa hivi vyote viwe vyako. Kusujudu, kuabudu. Haleluya. Kwa hiyo lazima utumike. Mpigie Bwana makofi na vigelegele. Makofi ya upako, makofi ya upako, makofi ya ushindi. Mpe mwanangu mkono, mwambie umeelewa haya. Mwambie kataa wachawi. Kataa wachawi. Kataa uzito wowote katika kumtumikia Bwana. Wafalme wa Kwanza sura 19. Unaona kati ya Elia sasa na nabii wa Mungu na Yezebeli.
Wafalme wa Kwanza sura 19. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akapeleka Eliya ujumbe akisema, miungu anifanyie hivi na kuzidi, nisipoifanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao.
Hapo turudieni wote mstari wa pili. Miungu, nimesema tunataka kushughulikia uchawi kwenye familia zetu. 1 2 3.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mojawapo wa hao.
Kama roho, Ina maana anaambiwa, anatumiwa ujumbe nabii wa Bwana. Inawezekana leo unaweza ukawa unasali hapa ukakutana na taarifa mbaya nyumbani kwako. Usiogope. Usifanyaje? Akatumiwa taarifa, miungu na wanifanyie, kwamba leo mtu anakuambia ngoja niende Tanga mara moja. Wangapi walishaambiwa hivyo? Dada mmoja alishakuwa watu wawili. Ngoja niende wapi? Watu watatu. Au ngoja niende Sumbawanga. Ujumbe unatumwa kwamba akamtumia ujumbe kwamba miungu na wanifanyie. Je, taarifa ngapi ulishapewa au ulishasikia kwamba wewe hautaolewa? Umetumiwa mjumbe. Je, umelimeza lile neno au unamwangalia anayekutetea? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Miungu na wanifanyie. Taarifa zinaweza zikatumwa kwako. Wamesema hautaweza. Eliya ametumiwa ujumbe. Angalia jinsi nabii mtu mkuu alivyotumiwa neno na mambo yalivyoendelea mbele. Ndio huyo uchawi una nguvu, haiangaliwi ni baraka, haangaliwi ni mtume, lakini hawataniweza kwa jina la Yesu Kristo. Shout fire! Sema fire! Maneno ni roho, maneno ni matamko, maneno yanaweza kukufunga. Karibu mtumishi. Wazuieni watoto jamani wakae, tulipo ni kitu kizuri.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 3. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda akahifadhi roho yake. Akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja. Akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe, akisema, yatosha sasa, e Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu.
Yatosha. Anatembea mwanaume akafika chini ya mretemu, akalala chini ya mti, akamwomba Mungu, akajiombea roho yake afe. Hata wewe inawezekana magumu yanayokupitia yanawezekana ukakata tamaa, ukachoka, ukatamani kuacha. Siendi tena, sifanye tena hivi, siendelee tena hivi. Jua tayari umeshavamiwa. Sema leo, hiyo madhabahu walionitumia kujikataa, kujichukia, kujikinai, sema kauka. Kuna watu leo wanaweza hata asubuhi wakatoka hawajapiga mswaki nyumbani kwa sababu wameshavamiwa. Yaani uchawi unamza mpaka anajichukia. Mama, mbona hii gauni kama upande mmoja? Niache. Kwanza anakugeukia wewe, ni vita inaanza tena hapo. Niache nilivyo, umenikuta hivi hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu amefungwa. Eliya amejiombea kufa, amejiombea kwamba nafsi yangu sio zaidi ya mababa yangu, anataka kujiua sasa. Kumbe yani uchawi haiangalii ni mtu wa namna gani. Uchawi haiangalii watu wanaendaga kanisani au hawaendi. Lazima ujaribiwe. Unakuta kwamba watu wanandoa wamejiua. Au mtu ameamua, mama mmoja, dada mmoja Moshi juzi ameua watoto wake wangapi? Wawili, wa miaka 4 na mingapi? Kisa mchepuko, mchepuko, mchepuko. Ni mchi wa sabuni, kanyaga. Sema kanyaga. Sema kanyaga. Yoyote yule anayenitumia mauti, mauti mishiba, sema toka. Sema toka. Roho ya mauti walionitumia, sema natapika, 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 natapika. Roho ya kujikinai, roho ya kujichukia, roho ya kujidharau, roho ya kuacha, sema natapika. Ona hata ongei, yaani sijui umeshakamatwa. Ndio kichaa. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe unashangaa mtu anatembea anaongea mwenyewe njiani. Dada vipi mbona unaongea? Niache. Dada hapo ni sio zebra, mbona unavuka? Niache. Dada mmoja siku anakataa na boda boda yuko anavuka kwenda. Magari ndio yameruhusiwa kupita, maskini anapita mpaka oh, anarudi tena nyuma hivi. Sio yeye. Sio nani? Sio yeye. Amepigwa katika ulimwengu wa kiroho akafutwa. Inawezekana hata wewe pengine leo unakuja kanisani kuna vitu vinaongea na wewe. Wangapi walikuwa wanakuja vitu vinaongea nyuma yao wakiwa wanakuja? Nyosha mkono wako. Ukiwa unakuja sauti zinakusemesha za kujikataa. Wangapi? Wako wote hapo wanaogopa, wanafikiri bado ni muda wa kuombewa. Sauti zinakuhubiria.
Wakati ukiwa unatembea hivi, wewe unafikiri kwamba mwanamke ameoa watoto wake wawili aliowazaa, sio watoto wa kambo, watoto wake. Unafikiri ni yeye? Si yeye. Ameshapandiwa mbegu. Yeye anashika kisu ndani anataka kumuua mwanaume. Na kuwa huyu. Unafikiri ni yeye? Sio yeye. Ushirikina. Sema leo. Ushirikina. Kauka. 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 Anasema lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema yatosha sasa, e Bwana, uondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba yangu. Mimi sitakata tamaa kwa jina la Yesu Kristo. Sema hivi, sema sitakata tamaa, sitakata tamaa mpaka shetani akate tamaa kunikatisha tamaa, mpaka shetani akate tamaa kunikatisha tamaa. Sema sitakata tamaa mpaka shetani akate tamaa kunikatisha tamaa. Akate tamaa, sema acha aende, ndio hivyo. Mwambie sirudi nyuma. Mbele kwa mbele. Wewe kama mtu mnaangaliaga wanyama porini. Mnyama anataka akimbizwe. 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 Akaona pa kujipozea ni kwenye kama visiwa vile, akaingia pa. Kuingia kule kiboko huyu. Sasa ndio anaipoza kiboko huyu. Anarudi tena hivi, simba tena anamzungukia, anamshika. Anapambana, anamtishia tena kiboko na ukubwa wake, kiboko naye anarudi. Ona sasa ambao mimi nasema kweli. Kiboko anafanyaje? Matatizo yako una uwezo wa kuyatiisha. Yaani ukiona yanakuendea, wewe usimame kabisa imara. Bwana sema akakimbia, Mungu akamkimbilia mtu macho kwa macho huyo hapo. Naye akamwangalia. Unajua akamwangalia. Sasa mtu akasema, hebu andika hapo ni nyimbo gani itakuwa hii. Akasema nataka nishike mkono Bwana, maana ni macho kwa macho na simba. Wakati hata Daniel akiwa chini kwenye tundu la simba, ilikuwa ni yeye na simba na Mungu wake anamtumainia. Je, wewe ungeweza hapo? Wewe ungepenya hapo? Hata watumishi wako kwa mtume anahubiri hapa ana ya kwake. Au angesema tu leo naacha. Lakini mimi ni kwamba naendelea mbele kwa jina la nani? La Bwana majeshi. Clap for Jesus. Clap for Jesus. So, kidogo kidogo hivi. Sendi, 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 sendi. Wewe Bwana ndio hiyo uache naona uache. Kazini unafokewa, siendi, hajanisalimia, hajanipa lift, siendi. Unatakiwa unakuwa so baby class. Watoto wanaonyonyeshwa, watoto wanaopewa maziwa. Kuna wakati nani utalala njaa. Sio unaenda kumwambia baba yako, mama yako. Bwana Yesu apewe sifa. Mama yako mwenyewe atakushangaa kwamba huyu naye ana akili. Wamelaza njaa. Lazima ukomae. Mama yako naye akikwambia kwake, usione mimi nimekaa miaka 40 kwenye ndoa, wewe acha tu, kuna siku. Baba mama ni kweli. Wewe sema ni kweli, unaona pia kwa ni lakini ndoa ni paradiso kwa jina la Yesu Kristo. Sema ndoa especially ya kwangu ni paradiso. Paradiso. Emmanuel kwa nini? Wale mara ndio tumeshitani ndoa ni nini?
Ndoa ni paradiso.
Pigia Bwana makofi na vigelegele. Nini? Baby, how are you? Maji tayari ya kuoga. Baby, unataka kula chakula gani leo? Wali samaki. Baby, baby umelala, nikubembeleze ulale. Nikubembeleze kama mtoto. Baby. Mtu mmoja akasema, nabii mmoja akasema, mtu mzima miaka 40 unaitwa baby, na huyu mdogo ataitwa nani? Huyu mdogo ataitwa, kama unaitwa baby, je, huyu mdogo? Kuna watu wamekuja yani wewe upita huku, na hiyo ndoa inaivunja kwa jina la Yesu Kristo. Ndoa ya maumivu, sema kauka. Wachawi wamtembelee hiyo ndoa mama. Yaani mama akifikiria hata kwamba ndio mama niingia hata hivi shilingi ngapi hiyo ipo? 1000. Ah, si gharama sana mwanangu, sina hiyo. Alifika pale mama akakutana na mshikaji wake. Vipi? Asha kama samaki ndugu yangu, au nakula hata usiku hapo maisha na taifa. Ase shilingi ngapi dada hiyo? Hiyo hapo ni 1500. Ah, gharama sisi pelekeni huyu.
Ndugu yangu nimezaliwa naye. Kwa sababu kuzimu anahakikisha huyu mtu kwenye hiyo ndoa atakuwa atoke. Maombi kama haya ya madhabahu yanakusimamisha yule mwanaume, anarudisha upendo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Anarejesha. Mmemsikia kwa yule mama ametoa ushuhuda, siku hizi anapikiwa. Bado ndogo anaanza kuonyesha. Umekuwa ni mbali sana. Piga Bwana makofi na vigelegele. Sema uchawi wote. Hautaniweza. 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 Nadhani ile sehemu ya wanandoa wewe twende twende kidogo. Nije nizungumze vinayofanywaga. Ni mazuri. Hebu piga Bwana makofi na vigelegele. Mtume sema hata moja. Niseme siseme? Ninaanza hivi. Piga Bwana makofi. Ndio nini? Kuna watu mioyo inaongea. Hivi. Hawa wanaume. Hawa wanaume ni wazuri kwa jina la Yesu, Mungu akupe sahihi. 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 Kazi sahihi. Biashara sahihi. Ule wa kufanana na wewe hata ya kupita katika ule uvuli wa mauti atafanyaje? Atatembea na wewe. Yule anayeangalia vitu. Kwa sababu wanakuwa na sifa mbili. Kuna yule jamaa akasema upendo uonekana wakati wa nini? Wa shida, wa adha, wa matatizo. Yule ambaye unamuona kabisa kwamba wakati wa shida mnalala mpaka kwenye nini, kapeti kama hii, kwanza sio kapeti, mnalala kulala kwenye nini? Kwenye box. Mnaanza kulala, mnalala, mnalala. Yeye anapika mboga, unapika ugali. Hamna shida. Safari hiyo imeanza. Safari imeanza hiyo. Moja moja moja. Ana kazi. Akiwa na kazi wanakuwa wanashauriana vizuri, wanaelewana vizuri kabisa. Tukishapata tu hela, kwanza kijijini tunaenda. Hamna shida mama. Wanaenda hao. Kazi imeshapatikana. Moja mbili tatu, mzee mshahara wa kwanza. Mmoja kampuni amelipwa tu mshahara. Mwanamke ni mzazi kuna akaoa mfanyakazi mwenzake. Anakuwa ana nyumba ya kampuni, ana kila kitu ya kampuni. Kabidi mama aje pale, aje aelezee pale. Yule mwanaume alifutwa na kazi na kila kitu. Sababu kuna namna yale machozi ya yule mama yana uwezo wa kufikia wewe. Kuna wengine wameachwa uzazi pale, anasema wanaume ni mama sasa. Mimi yoro sina. Wanaweza kuwezi hiyo roho sio kama ndio mama mtu anaona lazima tofauti. Kuna mtu anamkataa kila kitu. Yaani hataki kabisa mazoea. Dada mmoja akaniambia mtumishi, Iringa, mtumishi. Hey. Nikamwambia sasa wewe kwa nini huyu baba anakuwa hivi? Mtumishi acha. Huyu mtu kitu aliponiambia, nikijua hata mimi ile siku ya kwanza nimeona nakutana na shetani kuliko mtu. Watu wamezama kwenye mahusiano bila Mungu, wamekutana kule, anaenda hivi, akaona anafaa huyu. Umekutana na mwanaume kule, umekula yote na kulipia, sio kigezo kwamba mtu ni sahihi. Haleluya. Mimi nakwambia ni heri watumishi tuombe hapa Mungu akupe kufanana na wewe. Ni mara bilioni. Yaani uchelewe lakini ukimshika unapata raha. Yaani ukisema paradiso ni paradiso. Yaani mwanaume anataka akiwa kazini ya kuwazi wewe. Sio ikifika mida saa 72 naenda kukutana na balaa. Kwa nini? Connection zile mwanzo wanaweza kuzipa, mmekutania wapi? Mtu mara ya kwanza alikuwa ni mwema kabisa, mtumishi, hata mimi siamini. Yule baba alimtoa mwanangu hospitali. Mama yangu akasema mkae chini tu, mtakuja kulipa mahali siku nyingine. Hamna shida kabisa. Hamjui sikujui. Jamani kaka na upendo huyu, na upendo. Kula dada nitakulipia kula. Dada akajua mahali pa kuingia msi. Leo nikijua kabisa mimi. Na watu wengi wameiona kwa sababu kuna umuhimu wa kumshirikisha Mungu. Nabii mmoja siku yake akasema hakuna taasisi au chochote tunachokifanya bila kuanza na maombi ya prayer and fasting. Msingi. Wanaweza kuweza msingi lazima maombi ya kufunga na kufanyaje? Na kuomba. Sasa watu wanaingia kwenye mikataba, unakuta mtu anaficha, mimi sina mke. Mimi wewe unioni, mimi sina mke. Kwa alishafariki. Kuonesha picha yake hii hapo. Wanaume msiani nakwambia. Mtu anaona si ndio hapa nimepata, kumbe kapatikana. Sema leo nipata kufanana na Mungu kwa jina la Yesu.
Mungu akupe watu walio wazuri ambao hawajaunganishwa na wachawi. Kuna mtu anaweza kuunganishwa na mchawi, yani leo mfano boma lenu nyie kwamba kuna asili ya uchawi. Kuzimu wana uwezo wakafanya connection. Kama leo unapokata rufaa umeshindikana hapo, unaambiwa KCMC, umeshindikana hapo, unapewa Moshi wapi, wanahitaji nani, Dar es Salaam wanahitaji Muhimbili, si ndio? Ndivyo zilivyo. Kwa hiyo unakuta labda hapa kuna ushirikina kwao sasa naye hii kitu hapa itakuwa ni sasa itoke huyu mtu, tusije kwamba tu mwanaume mwanamke yote. Sasa hapa tunyoshe aje Karagwe, atakutana na mashine nyingine hapa. Kwa hiyo hizi mashine ziungana, ufalme wetu unaendelea. Unanielewa? Wakiungana familia zinafanyaje? Kazi ya maombi ni kwamba Baba, mapenzi yako yatimizwe kwenye kazi yangu, mapenzi yako yatimizwe kwenye uhusiano wangu, mapenzi yako yatimizwe. Oh, kama ni wa kwangu Baba, muimarishe, muimarishe. Hebu nipe saini mojawapo, hebu nipe kitu ambacho utajua ni wa kwangu. Baba, fanya njia. Mipango ya siri itafunguliwa na maombi. Ndio wewe biashara yako mtu namna gani? Atafunguliwa na maombi. Maombi itasababisha kwamba dada, hiyo kazi yako mimi sitaki tena. Mama, hiyo kazi yako mimi sitaki tena. Ile maombi ndio imeenda imetoa connection hapo, imekata hapa katikati kwamba hapa pakakosekana mawasiliano. Kwa hiyo ilikuwa ile Karagwe hapa katikati ikavutwa. Kwa hiyo ukashangaa imekuja connection ikafika hapa, ikasema ile connection pale. Ndio hata familia zinasema ametokana wapi na huyu. Mje kusikia hizo? Mje kusikia ameenda kumuoa nani au ameolewa na nani? Mmeshasikia? Mmeshasikia hizo? Hizo zipo. Ina maana falme zao zilitaka ziende pale, kwa sababu hamna maombi, imefanikiwa, imeenda pale. Kwa hiyo huku ni miungu na pale ni miungu, hapa katikati wanazaa watoto hao hao, wanaenda hivyo, wanaenda hivyo. Kwa hiyo sasa kama kuna maombi ya deliverance, ndio sasa inapigwa pale, lengo lilikuwa ni kwenda pale, sasa inafika hapa inaenda hivi. Na hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena yangu kwa jina la Yesu Kristo. Maombi ndio kazi ya kukupa vitu sahihi. Watu sahihi. Unaweza kuwa na watu wachache kwenye maisha yako ambao hawaruhusu ulie. Yaani wakisema ukilia na sisi tunalia. Hauna chakula ndani, wamekuja mafani vipi? Ah, sisi tunakula nini sasa? Hamna shida, ngoja. Sasa ndio swali kilo mbili, ndio mara kilo mbili, nipe na hii fulani shika Manuel huyu. Mama, aisee kula. Amina mtumishi. Mtumishi nashukuru sana. Mtumishi barikiwe sana. Yaani ng'ombe na maana alivyoomba ile connection ina maana ameguswa mtu akanunua vitu akaja kuishi yeye. Ndio maana ya maombi. Pigia Bwana makofi na vigelegele. Wamepanga muachane. Wamekaa vikao kwamba hatutaki aoe point B kule Bukoba. Kwa maana kuna ile moja walitoka Moshi. Wamefika pale ziwani Mwanza pale Victoria. Fika pale ilikuwa ndio walikuwa na wanaenda kufanya send off Bukoba. Wamefika pale ziwani ndege kwenye maji. Maana unajenga nyumba, una biashara, kula na madhabahu. Mimi nimejifunza siri. Kuna vitu vingi na vingine, pengine ningechafutwa, pengine nisingekuwa naishi. Kuna vitu Mungu anatetea. Haleluya. Anafanyaje? Lazima uwe connected, mtu anayelipa kodi, mtu mwaminifu. Hata Samia akija Arusha mjini anajua huyu analipa kodi, huyu analipa kodi. Kwa hata akisema kwamba jamani, kidogo ameana nani mambo ya mwenda vizuri, mwacheni. Wanamwongelea roho zake, huyu mtu ni mwaminifu, mwacheni. Lazima na sisi tulipe kodi kwa Mungu. Tunafanya mazuri ya Mungu, tunashirikiana kwa Mungu vizuri. Sasa wale wa kodi ndio wale, mashine, bei gani? Mashine, ndio sisi. Yaani visingizio. Tumefundishwa kwanza. Hawakosi la kuzungumza. Bwana Yesu apewe sifa. Shikamana, kamatana na Mungu ili Mungu na wewe akamatane na maisha yako.
Amen.
Kwa wakishika jina lako, wakisema hili jina, tunakuja kulizika makaburi ya Nchilo. Soma hivi. Bara ba nataka iwe hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Wakishika biashara yako hivi waseme hivi, hawaoni. Yaani macho yatobolewe kwa moto wa Kristo. Wakishika jina la watoto wako hivi, nafahamu mtu aone vitu kwenye mwanga, huwa anafanya hivi. Nataka na mambo yako wakishika hivi wasiyaone.
Piga Bwana makofi na vigelegele. Sema Bwana Yesu, uchawi wowote ulionidhoofisha, oh, najisikia kuacha, najisikia kukata tamaa, najisikia kujiua, najisikia kujimaliza, najisikia vibaya. Sema uchawi unajitoa, sema ninajitoa, sema ninajitoa, sema ninajitoa, sema ninajitoa, sema ninajitoa kwa moto wa damu ya Yesu. Kama mmoja kanaambia mtumishi, nilianza na baba vizuri, tunaanza naye vizuri mtumishi, tunaenda, tulikuwa tuna kitu, tulikuwa tuna mmoja tu tunaishi mtumishi, tunaenda. Yule baba tu akapata posti ya Dar es Salaam akaniachaga na mimi mazima.
Ninaposema kidogo baadaye.
Baba tutasema, haleluya, pumzika mzee. Alipotoka chini hajazuiliwa. Jamani, kuendelea kwenda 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 mahali penye mafanikio, ikakatishwa, ilikuwa na barabara iende kwa mama kawaida, ikaenda ikaenda. Kwa ndio maana mwanamke yote unayesali hapa, simama imara. Kuna vitu ambavyo unataka kuvipata ambavyo ulikuwa ukipata nje. Kuna haki itakujia. Mungu ameamua uanze kuitwa jina jipya kwa sababu umesimama. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe unaitwa nani huko mtaani? Kazie macho mwambie wewe unaitwa nani huko mtaani? Ehe, malizia pale mpendwa.
Mstari wa 5. Naye akajinyoosha akalala chini ghafla tena. Tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili akamgusa akisema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu.
Akafika Horebu, jamaa amelala, mkate na maji hapo imeokwa hapo, akala. Roho ukishatupiwa roho ya kukata tamaa, roho ya kujichukia, roho ya kujiua, my friend, tusipopambana sina maombi, ile roho haiwezi kuachia mara moja. Bwana Yesu apewe sifa. Akala, akanywa, akakaa, akajinyoosha tena, ameshakuwa inuka ule. Elia akaamka akakaa, akapiga mkate, akapiga maji. Baada ya kuanza safari akalala tena, akajinyoosha, mwambie inuka ule, maana safari bado ni nini? Ni ndefu. Malaika akamgusa. Kwa hata wewe unapokuja kwenye madhabahu, usije ukaja mara moja nikakuombea ukaondoka. Endelea kuja. Endelea. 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 Ina maana kama huyu jamaa ameambiwa mara moja alitakiwa amke, malaika amemgusa aende. Ule uzito, matamko ya Yezebeli yameshamuua kiroho. Kuna watu leo wametamkiwa makauli na kuzimu, wanatembea lakini sio kama wao. Kwa jina la Yesu Kristo, malaika akuguse wewe mama, akuguse, akuguse. Akamgusa na mara ya pili, mara akalaja mara ya pili, akamwambia inuka, maana bado safari ni ndefu. Na wewe pia bado safari yako ni ndefu.
Amen.
Wewe bado safari yako ni ndefu. Na kuhitaji kwenye Injili. Sihitaji ufe mapema, sihitaji ukose maisha mapema, natamani tuendelee mbele. Sema tuendelee mbele. Sema tuendelee mbele. Sema malaika niguse. Sema ni kwa mama yako. Ni wewe wa